Shukran kwa kuendelea kusikiza Zenj FM Radio. Tulikujuza pia tutakuwa na kama dakika 10 hivi za exclusive mjengoni tukiwa na Cloud 112.
Interview, yeah man.
Karibu sana.
Say.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Ya, nitarajia kusikia unasikia sauti unayosikia Cloud eh?
Yeah.
Ndio unayosikia kwenye movie ile.
Yes.
Nasikia nyinyi mnapenda sana sauti kama hizo kuliko za kwetu.
Yeah, hapana, sio kama tunapenda ila tuna sasa sikiliza, tunapenda nini?
Nasikia kuliko za kwetu.
Unajua ile identity wanasema nitoke vipi, umeelewa? Ukimsikiliza mtu kwamba unakuwa unajua kabisa huyu ni fulani. Kwa hiyo unaweza kusema Cloud ana hicho kitu kwamba ukimsikiliza hata ukikutana naye the way anavyoongea ndo vile vile.
Si mnapenda sauti nzito nyinyi?
Sasa tunapataga, unajua tunapataga kwikwi tukikutana na watu kwamba unajua umeshazoea anatumia sauti fulani hivi, alafu ukikutana naye live anakuwa na sauti nyingine.
Yeah. Yeah.
Sasa tunaanza kufikiria kwamba hey, hawa ni watu wawili tofauti au vipi? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Lakini nikusaidie kidogo ndugu
Yeah.
Zunguka
mtangazaji.
Yeah man.
Kawaida ya wasanii ndivyo walivyo. Wana ladha nyingi wakizungumza. Wana ladha wakiwa kawaida, akiwa nyumbani, akiwa ofisini, akiwa na mama.
Yeah. Yes.
Na kuna sauti msanii anaongea akiwa na mwanamke tofauti na anapoongea na mwanaume.
Yeah, sikatai.
Hatari. Na anachojaribu kujitetea ni kwamba nyinyi mna kawaida ya kutobagua watu wenye sauti nyembamba, mnawapenda watu wenye sauti kama ya Cloud.
Yeah. Nyembamba, eh?
Ndio nilichokuwa namaanisha.
Sauti nzito unamaanisha?
Bas.
Ah, sauti ya mwanaume. Muhimu sana.
Kwa hiyo mimi sio mwanaume.
Ah, mwanaume, lakini sasa si unajua tena?
Karibu sana Cloud.
Asante sana brother.
Zatoka jana bwana.
Mungu anasaidia kiongozi.
Toba ilizinduliwa Zanzibar.
Naam.
Hopeful kabisa kwa watu ambao wanafuatilia watakuwa wanaona lengo lako pia la kujaribu kuiamsha tena sanaa ya Zanzibar ambayo tunaona iko imetulia, iko chini, lakini na hii ni ya pili tena tunakuja hapa.
Ni kweli brother. Ndio brother.
Kabla hatujazungumza hiyo, unaona tunakwama wapi haswa mpaka kwenye sanaa yetu hapa nyumbani, labda kwa mtazamo wako?
Si nyumbani peke yake, jumla ni Tanzania nzima.
Yeah.
Sanaa inakuwa kidogo ina linki kutokana kwamba miongoni mwetu au baadhi yetu tunakosa ile elimu ya biashara hii ya sanaa. Kwa hiyo na maana kimbilio letu kwa sasa ni mambo mawili makubwa. Kwanza, serikali kama serikali kutupa option ya kuweza kutusapoti, kutuwekea hizi sheria za hati miliki kwa wasanii ziwe nzuri ili watu wawekezaji wawe wengi sana. Na la pili, wasanii tukubali kusoma ili tufanye kazi yenye malengo zaidi. Elimu ndio sehemu yoyote katika maisha.
Yeah.
Yes.
Jana nilikusikia pale wakati tunataja orodha ya kwenye Tusijisahau, nimeona watu wamebadilika badilika tofauti pia na zamani ambavyo ungeweza kuona director nini, kuna mtu mmoja na majukumu mengi sana
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
ameyavaa kwa wakati mmoja. Lakini nimesikia speech yako ya jana ilikuwa kuna utofauti mkubwa sana wakati nipo ukumbini pale.
Ndio. Ndio brother.
Hii una matumaini tutaletea mabadiliko au ni kutokana na hiyo hali ya kusoma ndio imesababisha ufanye hivyo vitu pia?
No, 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 no brother, kwa sababu hivyo ndivyo inavyotakiwa. Sometime unajikuta kwamba mtu hawezagi kufanya kila kitu yeye kama yeye kulinganisha na budget sometime.
Yes. No.
Na mtu anakuwa hapendezewi kufanya kila kitu yeye kama yeye, lakini mazingira yanayotuzunguka kidogo yanakuwa gharama. Lakini mwisho wa siku unapofanya kitu, kila mtu kampa jukumu lake, unakuta kitu kinakuwa kizuri. Producer asimame kwenye upande wa producer, cameraman asimame kwenye cameraman, lakini kwenye mpiga picha naye asimame kwenye kupiga picha. Lakini la ajabu, kile msichokipenda huwezi amini, katika Usijisahau ndicho kilichofanyika.
Ah? Yani?
Wote mbona mmeshangaa wote?
Ah, yani una
Asijaelewa hapo. Kile tusijokipenda ndicho kilichofanyika.
Ndicho kilichofanyika ndani ya Usijisahau.
Kwa maana gani?
Kutaka kuwaaminisha watu, haijalishi ya kwamba mtu ukikamata kila sehemu kitu kinakuwa sio kizuri.
Ah.
Okay.
Sema sometime budget ndio inamfanya mtu kukosa kuweka kila mtu kwenye position yake.
Yes.
Okay.
Lakini inapopatikana budget ni vizuri kwamba hata mshika bumo awe ni mwingine, sauti ni mwingine, picha ni mwingine, director mwingine, mchezaji ni mwingine.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Lakini katika Usijisahau nataka niwe muwazi, kwa sababu kesho na kesho kutwa ili ukinifungua unifungue vizuri,
Ndio.
Ndio.
kwamba Cloud kama Cloud amekuwa director katika hii filamu,
Okay.
Sawa.
lakini alikuwa na msaidizi kutoka Sweden.
Okay.
Cloud kama Cloud alikuwa ni DOP katika hii Usijisahau, lakini alikuwa na msaidizi mwingine kutoka Sweden.
Na. Yes.
Okay.
Kwa hiyo tuliweka wasaidizi kwa sababu walikuwa hawazungumzi Kiswahili, kwa hiyo tukaweka wasaidizi ili kutupatia ladha tamu.
Okay.
Lakini sehemu zote huko nimepita pita mwenyewe.
Okay. Ndio.
Yeah.
Yeah.
Sasa tutaka kujua labda uliwezaje kuhandle vyote hivyo, kwa sababu watu wengine unakuwa unajua tunakuwa tunakaa tunaangalia kwa nini kajiweka yeye kila sehemu, kutokana na kwamba tunakuja kuona kazi design kama yani inakuwa kama vile imelega, lakini tumeangalia hiyo ulivyozungumzia hiyo Usijisahau na the way ulivyosema kwamba inawezekana pengine wengine lugha, umeelewa, na vitu kama hivyo. Wewe uliweza vipi kuvihandle vyote hivyo?
Swala zuri sana ndugu mtangazaji. Kwanza napenda sauti yako inavyo flow vizuri.
Asante sana.
Samahani kwa hilo. Ni kwamba Ni kweli unachosema, ina changamoto nyingi sana.
Ndio.
Kufanya vitu viwili au vitatu kwa wakati mmoja si rahisi kama unavyofikiria kufanya.
Okay.
Na lazima katika vitatu utakavyovifanya, kimoja lazima hakitofikia kwenye piki inayotakiwa. Kwa cha msingi ndio lazima uweke wale watu wanaitwa monitor wa kuweza kwamba hata kama wewe una direct, lakini kuna mtu anakusaidia kukusupport kujua kama sehemu gani umekosea.
Yes. Ndio. Sawa sawa.
Wanapohafilika wenzetu wengine, unakuta mtu anajipa majukumu yote yeye, halafu haweki mtu wa kumonitor. Kwa hiyo inabaki kwamba yeye hata akikosea hakuna mtu anamwambia kama umekosea. Ndio tatizo linalokuwa hilo.
Okay.
Kwa hiyo haikataliki kwa wewe director, kwa wewe mtunzi, kwa wewe mchezaji, lakini lazima uweke mtu monitor. Kwa sababu tuna rekodi nzuri duniani, kuna mtu anaitwa Jackie Chan.
Yeah.
Jackie Chan ameweza kudirect movie, amecheza kama steering, amekuwa DOP, amekuwa mwandishi wa script na amekuwa ni mtafutaji location yeye kama yeye. Kwa unakuta lakini wanakuwa na wale mamonita wale ambao hata kama akienda tofauti wanamwambia kiongozi hapa, hata kama wewe ni producer lakini hii haikuwa sawa.
Yes.
Hebu tupe maudhui ambayo yako ya ndani ya Tusijisahau, japo kwa uchache wake, japo tu jina lenyewe unaweza kuona linajieleza, na wengine wakikaa minong'ono mitaani wanasema itakuwa inaendana endana na toba hii, lazima ni ya kiimani na vitu vingine kama hivyo. Hebu tupe.
Kiukweli imani kama imani ipo, lakini tofauti sana na filamu zote ambazo zimepita. Hilo la kwanza. Halafu la pili ni kwamba tukizungumzia Usijisahau ni kwamba the way mtu anavyoondoka katika mazingira ya nyumbani.
Yeah.
Laisi labda mimi kama ni Mtanzania, nimeondoka Tanzania nimeenda Europe.
Okay.
Kwa hiyo nikafika Europe nikashawishika na maladha ya Europe, nikajisahau mimi wajibu wangu wa kufanya kama mimi ni Mtanzania, natakiwa nifanyeje kutokana na mila za kinyumbani na desturi za kinyumbani. Mwisho nafika mpaka nakuja kumkufuru Mungu.
Yes.
Nasahau kama kuna kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo Mungu ananipunish katika maisha.
Wanasema hataki kutumalizia utamu. Lazima kwanza uwe na shauku ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea.
Yeah.
Okay, mimi nilikuwa nataka kujua kitu kimoja. Wengi wanakuwa wanazungumza, wanasema kwamba ukiingia katika mambo ya filamu, hususan watoto wa kike, unakutana na changamoto nyingi sana, japokuwa si katika tu filamu, kila sehemu changamoto zipo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tukija katika upande wa filamu, wanasemekana kwamba asilimia kubwa directors ama producers mnakuwa mnachezesha watu katika nini, kwa yani katika movie zenu mnawapa sini kutokana na, sijui nitumie lugha gani hapa ambayo itakuwa ni nyepesi zaidi.
Yaani kiufupi kwamba madirector wanachagua watoto wa kike halafu wanakuwa tena badala ya kuigiza kunakuwa kuna vitu vingine zaidi ya kuigiza.
Yes, umenelewa sana hapo.
Kiufupi ni kwamba ni zile, ndio maana nasema kwamba changamoto hizo zina happen kweli, si uongo.
Ndio.
Na ndio maana nikasema kwamba takriban miongoni mwetu huwa hatuna elimu ya hizi biashara.
Okay.
Sawa sawa.
Haijalishi ya kwamba mtu nampa jukumu la kuigiza halafu tena ukawa unafanya vitu vingine zaidi ya kuigiza.
Ndio.
Siwetaki kusema kwamba hivyo vitu havikuwahi kuhappen. Vimehappen kwa baadhi ya watu na si vizuri, na tunavikemea kwa sisi wengine ambao hatupendi kuvifanya vitu kama hivyo. Sasa mwisho wa siku na imani kwamba swala likiharibika upande mmoja linaathiri kwa watu wengine wote, ama sivyo? Kwa hiyo hili swala liliwahi kuhappen katika machoni kwa watu na niliwahi kusikia na mengine niliwahi kushuhudia na tukablame vibaya na tukashutumu vibaya watu, lakini mwisho wa siku tunashukuru kwa baadhi ya maeneo, tunashukuru kwa sasa kuna unafuu mkubwa sana.
Yes, ni kweli.
Hatujui kwa baadhi ya maeneo mengine kwa sababu hatujakuwa na hiyo zoezi la kumonitor kila mmoja.
Okay.
Lakini kama kuna watu wanafanya hivyo waache mara moja, kwani sio tabia nzuri. Kuigiza ni kazi kama kazi nyingine.
Yeah.
Sawa sawa. Okay, na kitu kingine ambacho ningetaka kujua ni kuhusiana na watu tumezoea sasa hivi katika Bongo Movie, wengi wanakuwa wanatumika katika movie ni wale ambao wana majina yao tayari. Wakati tunajua kuna wasanii wengine wachanga wana uwezo wao mkubwa, lakini wanaenda kuonyesha wapi. Katika hiyo Usijisahau, je, umewakumbuka na wale underground ama wametumika mastaa tupu?
Underground kwa lugha ninayoizungumza mimi sio mtoto mdogo, ni yule mtu ambaye hajawahi kuonekana katika ulimwengu wa sanaa.
Kweli?
Kwa maana katika Usijisahau kuna karakta kama 9 ambao wametoka Sweden hawajawahi kuonekana katika ulimwengu wa sanaa.
Yeah, man.
Kwa tayari mimi nimeshirikisha ma underground wengi tu.
Asante sana.
Ndio.
Na watatu ndio nikawatumia kutoka Tanzania. Kuna mtu namzungumza kama Suleiman Baraf, amewasha moto katika Usijisahau.
Ndio. Ndio.
Mdogo wangu Mama wa Stara naye amewasha moto katika Usijisahau. Kwa hao wawili na mimi nikiplasi Mtanzania watatu, kwa hiyo tumetoka Tanzania, tumekwenda kuwakilisha na ndugu zetu wa Sweden wako kama 9, tumetengeza Usijisahau.
Sawa sawa.
Cloud, kutokana na time pia, hebu tuambie jambo la mwisho kwa watu ambao tarehe 8 tutakutana pale Ngome Kongwe, wanakuja kukiona tofauti kabisa kwa ajili yao.
Yes brother. Tofauti kubwa ni kwamba haitakuwa na tofauti kubwa tuseme katika swala zima la ile event yenyewe itakavyokuwa, kwa sababu mahanja ni yale yale brother.
Yeah. Ndio.
Kutakuwa na mambo ya kaswaida ni zile zile, lakini utamu wake utaongezeka.
Yeah. Yeah.
Lakini kikubwa ambacho nataka Watanzania kwa ujumla na Wazanzibari waje kuona ndugu yao ambao wamemisi kwa kipindi cha miaka 3.5.
Ndio.
Je, ule ukimya una faida na kile utakachoweza kukiona pale siku ya Ngome Kongwe? Tofauti ya picha ipo, tofauti ya sauti ipo, Na tofauti ya muonekano wa location itaonekana. Na wakaribisha sana pale wadau wa Tanzania na Wazanzibari na hususan wadau wa Zenji FM, wote tuje pale.
Asante sana, shukran sana.
Asante sana. Tunakushukuru sana.
Nashukuru.
Bwana Cloud amemaliza namna hiyo na tulikuwa naye mjengoni. Kwa hiyo tarehe 8 Ngome Kongwe, mzigo unaenda kumwagika.